Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Leo tuna topic inasema ili ujulikane kwa Bwana, kwa Roho Mtakatifu na kwa Baba wa mbinguni unapookoka. Zingatia haya leo. Wengi wameokoka, lakini kihalisia ukifuatilia mahusiano yao na Mungu ni kama 0%. Ulishawahi kujiona wewe leo umeokoka au unasema unamjua Mungu, lakini ukiangalia msaada wa Mungu kwenye maisha yako hakuna. Ukiangalia vita unavyopitia, mambo yanayotokea kwenye maisha yako, unaona kabisa hakuna Mungu na hakuna wokovu kwenye maisha yangu. Kuna wakati hayo yanaweza kutokea. Sasa wengi hatujui kwamba tunapookoka kuna mambo mengi pia yanayohitajika kwenye maisha. Wengi wanahisi ninapobatizwa imetosha, au ninapokuwa ni Mkristo, au ninapoenda kanisani inatosha. Hapana. Maisha ya wokovu ni zaidi ya hayo. Kuna yule anayekuwa bado ni mchanga, lakini kuna anayekomaa pia rohoni. Kwa hiyo maisha ya rohoni ni maisha ya safari ambayo inahitaji kila siku kuongeza daraja, kuongeza hatua au kuongeza ukomavu. Hatubaki level ile ile. Kumbuka unapobatizwa ukaokoka ni kama vile mtoto mchanga amezaliwa. Sasa unahitaji kula vyakula, kula lishe au kuzidi kuongezeka kimo na hekima. Sasa wengi tunapookoka tunahisi imetosha, kwa hiyo cha msingi ni kwenda tu kutengeneza utaratibu kama liturujia ya kwenda kanisani labda Jumapili, labda kuomba tu kimazoea, alafu na kuondoka, lakini pia na kuendelea muda mwingine maisha yale yale ya dhambi ambayo muda mwingine tulikuwa nazo kabla ya kuokoka. Sasa ili utembee na ujulikane na Baba, ujulikane na Roho Mtakatifu kama alivyosema kwenye Yohana 14, akasema atakayenipenda ni yule anayelishika neno langu, na yule atakayenipenda sitomuita tena mtumwa, bali atakuwa rafiki. Na huyo akishakuwa rafiki, mimi Bwana Yesu nitajifunua kwake, lakini pia mimi na Baba tutakuja tuweke makazi ndani ya huyo mtu. Lakini pia huyo mtu sitomwacha yatima, bali nitamwachia msaidizi, na huyo mtu nitampa Roho Mtakatifu na nitamwachilia amani. Sasa ili uweze kujulikana kwa Mungu leo na kuzidi kuongezeka rohoni, cha kwanza zingatia kuongeza maarifa ya kimungu kwenye maisha yako. Cha pili, jitahidi kujitenga na dhambi na kupambana kuwa mtakatifu. Lakini cha tatu, jitahidi kuchukia na kujitenga na vitu au watu wasio sahihi. Lakini mwisho kabisa, zingatia kile Roho Mtakatifu anachokuambia, neno linavyosema, alafu lifanyie kazi. Kwa mfano, neno linatuhitaji tuwasaidie wahitaji, linatuhitaji tutembee katika vipawa na matunda ya Roho Mtakatifu, linatuhitaji tuweze kuacha udhalimu, tuweze kutenda haki, tuseme kweli, linatuhitaji tuweze kutembea katika maono na maarifa ya kimungu, linatuhitaji tuweze kusamehe na kuachilia, linatuhitaji tuweze kutubu dhambi zetu na kuwa tayari kuacha dhambi, linatuhitaji tuweze kuwaombea maadui zetu na kuwabariki wanaotulaani, linatuhitaji tuzidi kuishi maisha ya msamaha na toba. Kwa hiyo hayo yote tunapoyaunganisha ndipo tunaanza kukua kiroho. Leo yawezekana maisha yako ya rohoni ni mabaya, hayafai, na uhusiano wako na Mungu haupo kwa sababu unahisi kumtafuta Mungu ni kutoa sadaka tu, labda ni kwenda kanisani tu, labda ni kuimba tu au kuomba tu. Hapana, ni lazima ubadilishe mfumo wa mawazo, fikra na matendo yako katika njia njema na ya kumpendeza Mungu, ndipo upate mabadiliko kwenye maisha yako ya kiroho. Kwa hiyo usipobadilisha fikra zako zikawa njema, ukabadilisha matendo yako yakawa mema, ukawa tayari kuwa mwema na kusaidia wahitaji na kuacha dhambi na kuruhusu utakatifu na neno likuongoze kila wakati, bado utazidi kuwa dhaifu na utazidi kuona ni kama hakuna haja ya wokovu kwenye maisha yako. Lakini kuna umuhimu mkubwa sana wa mtu kuokoka na kutembea katika njia njema, kwa sababu Ataanza kuona ushindi. Hata kama vita itaongezeka unapompokea Kristo, lakini utaona asilimia kubwa ndotoni unashinda ile vita, na hata kimwili utaona unashinda. Kwa hiyo Mungu atakuwa upande wako. Na Mungu kuwa upande wako si kusema hutopita vita. Yesu alikuwa na Mungu Baba mwenyewe, lakini mpaka alifikia hatua kuuawa mwilini, lakini alipouawa alikuja kutukuzwa. Kumbuka mitume walitembea na Yesu Kristo, walitembea na nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini hawakusema kwamba hawakupita majaribu, walipita majaribu. Kumbuka wakina Daniel, kumbuka wakina Daudi. Kwa hiyo unapomtegemea Mungu si kusema hutopita majaribu. Majaribu yatakuja lakini utayashinda. Ndio maana ukisoma Zaburi 23 anakuambia ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti hautoshindwa na yale mabaya, bali Mungu atakuwa gongo lako na fimbo yako, na atakupitisha pale mpaka andae meza mbele ya watesi wako na akupake mafuta. Ndio maana pia anakuambia ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Hata utakapopita kwenye moto hautakuunguza. Mungu atakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo safari ya kutembea na Mungu sio safari ya kusema hutopitia vita, sio kusema safari ya kutopitia majaribu. Majaribu ni sehemu ya maisha, kwa sababu majaribu sio mabaya, vita sio mbaya, kwa sababu ile inatuimarisha na inatuongeza ujasiri na ushindi. Leo usingekuwa jasiri kama usingepita hali fulani za vita. Leo kuna watu ni majasiri kupita kawaida kwa sababu wamepita vita kubwa. Kwa hiyo hatujifunzi kwa watu waliofanikiwa tu, lakini pia lazima tujifunze kwa watu walioshinda vita au waliofeli lakini hawakukubali kufeli. Kwa hiyo Yesu Kristo kupitia Biblia ametuonesha hali ya mazingira ya watumishi wengi sana ambao walipitia vita kubwa lakini wakalitukuza jina la Bwana na Mungu akawatukuza kupita kawaida. Kwa na wewe jifunze kupitia hao, usiwe ni mtu wa kulialia ovyo unapopitia vita. Kumbuka hiyo vita ni kwa ajili ya kukunoa na ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kulitukuza jina la Bwana Yesu Kristo. Zidi kumpenda, zidi kumwamini, usimwache wala usiende kwa waganga wala washirikina wala kuacha njia ya kulipenda neno lake. Nawapenda. Thank you for watching.